Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited. Tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Subaru 5W30, Honda HMMF, Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785 na 0626 54 34 14. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu.
Fiston Mayele na yale magoli alivyokuwa anafungwa ulikuwa na hali gani? Kwa sababu ngoma imeisha, umekaa chini.
Mayele namsifia, ni muuaji wa Tanzania.
Ni muuaji
Wa Tanzania. Mimi namuita ni muuaji wa Tanzania. Ni muuaji wa Tanzania, anaweza, anajua kujiposition. Kwa sababu nimemwona ile goli la pili, yule wewe beki Otara anaona kabisa mtu anakuja, anategea offside. Hakikisha kwanza ndio baadaye ukacheza na lazima ina refa, toa kwanza. Wewe unamwacha mtu nyewe Mayele muuaji wa Tanzania anajulikana. Ukimwachia upenyo anakuua.
Unamzungumziaje mchezaji wao mpya Aziz Ki kwa namna anavyocheza leo?
Anajua. Aziz Ki anajua.
Safari ya wapi? Safari ya wapi? Maana bado nalia.
Nakaa kwa Lulenge mwanangu.
Bana poa, shukrani.
Kwa Lulenge poa.
Matokeo umeyapokeaje?
Tumetokea vizuri tu. Moja ya mchezo tumepokea vizuri matokeo.
Ulistahili kufungwa leo?
Hatujastahili kufungwa. Kwa kikosi tulichokuwa nacho hatujastahili kufungwa. Ila kuna mazingira nje ya uwanja wametuweza, wameshinda.
Mazingira gani ambayo nje ya uwanja wamekuweza wamekufunga?
Timu siku zote zinaingilia hapa. Lakini tumeona wachezaji wa Yanga wameingilia mlango ambao sio. Hiyo ni moja ya ufundi, kamati ya ufundi imefanya kazi yake na tumeona wametufunga goli mbili.
Kama Yanga wangeingilia mlango mkubwa mngewafunga.
Wanakaa na wenyewe wanajua ndio wamekimbilia mlango wa chooni. Kama angeingia mlango mkubwa basi shughuli ingewahusu. Ila ameingilia chooni basi tunafurahia tu kama ameshinda fresh na shida.
Hayo matokeo kwako yamekuwaje?
Matokeo unaona kawaida, sawa? Sababu sisi mambo haya matatu yamefanyika, sawa? Swala la kwanza, mlango umepita Yanga sio wenyewe. Swala la pili, refa, sawa? Swala la tatu ni kamati, mambo ya kocha. Kocha, hesabu za kocha zimetuzingua.
Kocha tena kafanyaje?
Kocha ilibidi amtoe Israel Mwenda toka mwanzo, sawa? Swala kumtoa Kanuti, swala kumtoa Chama limetuasiri. Yeah.
Unahisi Kanuti alikuwa na kadi ya njano lakini
ni kawaida. Kadi ya njano kawaida, lakini angemwacha kwanza. Angemwacha Kanuti, angemwacha Chama kwa sababu Chama ndio anawaweza hawa. Na maamuzi vile vile hajachezesha vizuri. Maamuzi sio fair. Maamuzi hakuwa fair. Yeah. Asante sana.
Sasa ninaye hapa shabiki wa klabu ya Simba akiwa na kidani kimeandikwa Simba, unaweza kuona namna hiyo. Nataka nisikie jina lako ni nani, Dar es Salaam kubwa, unatoka eneo gani, alafu uniambie vile unavyojisikia baada ya matokeo kuwa mabaya upande wako. Jina lako nani?
Kwa majina naitwa Rose Zakaria, natokea Sinza Kumekucha. Kwa matokeo ya leo nimejisikia vibaya, tumepoteza mchezo. Tulijipanga vizuri kwa msimu huu tuchukue hii ngao ya jamii, sema ndio hivyo, haikuwa upande wetu.
Na kwa namna ambavyo tayari inaonekana Yanga ana nafasi ya kufanya vizuri, nini mnatarajia sasa kwenye ligi wana Simba? Maanake ngao jamii Yanga alichukua mwaka jana na ligi akachukua na kombe la Azam akachukua. Nataka uniambie sasa kwenye ligi mna matarajio gani? Kuchukua ubingwa ama hali itakuwa mbaya tena?
Kwenye ligi tutajipanga vizuri, mwisho wa siku tuchukue ligi, kombe la NBC Premier League, na pia ni kocha ndo tunamtegemea kocha, na pia na kikosi chetu kitakuwa vizuri, kwa tutajitahidi kufanya vizuri ili tuchukue kombe.
Mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Simba kuna wachezaji wengi sana. Ni mchezaji gani ambaye kwako unavutiwa kumuona akiwa klabu ya Simba? Yoyote yule, awe mpya awe wa zamani, yoyote yule ambaye una wewe binafsi ni shabiki yake.
Pape Ousmane Sakho.
Pape Ousmane Sakho anatuzwa goli bora la bara la Afrika, unajua yule?
Ndio.
Kwako yule ni ndio unavutiwa anavyocheza, si ndio?
Navutiwa anavyocheza, yani nampenda.
Nataka kitu kimoja tukimalizie nikuachie ule ukapumzike nyumbani na wewe pia, maana Sinza sio karibu. Na tazama, mna kocha mpya.
Lakini pia mna mchezaji Mserbia mzungu kabisa anaitwa George Vichi, anatoka Serbia. Simba kuwa na mchezaji wa rika wa kizungu kabisa. Manake Simba mmekuwa wakubwa kwa kiwango hicho.
Simba ni timu kubwa, ukiangalia hata takwimu zote za hizi CAF huko tuna takwimu nzuri. Kwa hiyo Simba ni timu kubwa, tunajivunia kuwa na mchezaji anayetoka Serbia.
Unaweza kufanya hivyo?
Kafanya vizuri, katufunga.
Mpigie makofi mara tatu Fiston Mayele.
Katufunga. Unajua kwenye ukweli tuseme ukweli. Yaani ambaye si mkubali, yaani mtu ambaye akubali kushindwa huyo sio mwana soka. Mimi nimekubali Yanga wametuwini na wametufunga. Lakini amani timu yangu sio mbaya, timu yangu ni nzuri. Benchi la ufundi, viongozi, tukae chini tujipange, ligi ndio inaanza, tuna FA, tuna ligi, tuna klabu bingwa huko, tutafanya vizuri zaidi kwa safari.
Kitu gani ambacho kilikuwa kina roli kwenye akili yako wakati ngoma iko 1-1?
Mimi wakati niko kule nikaona hii ni balaa, sababu baada ya kutoka chama Yanga wakaja wakabadilika sana katikati pale, wakina Faisal, akina Nilia, akina Ucho wakabadilika sana, nikaona hapa kuna kitu. Na beki yetu Inonga leo ka mistake iliyotokea na ule mgeni ndo mambo yaliyotokea. Lakini nasemaje, always Yanga mbele wamecheza vizuri, Aziz Ki kacheza vizuri, Morrison kacheza vizuri, ndio soka liko hivyo.
Lete mzungu, lete mzungu. Tumemwona mzungu.
Mzungu tumemwona, mzungu naye tumpe muda, sio mbaya. Mzungu ndo mzungu mzuri. Unaelewa, tusifanye tukabeza katika mechi moja. Apewe muda, akae na wenzake, kikosi kifanye mazoezi wenzake, na maana kombeni atafanya vizuri.
Ni mchezaji gani unaweza kusema man of the match leo?
Sisi kwa mimi kwa upande wangu Kyombo.
Lakini kwa upande wa Yanga
Aziz Ki kacheza vizuri leo. Aziz Ki kacheza vizuri. Aziz Ki ni mtu ambaye nafasi akizipata anazitumia. Ni striker ambaye ni mzuri, anapambana na uwezo. Nimemkubali, jamani mzuri, sio mbaya. Na imani kama Yanga watamtumia vizuri Aziz Ki kwa mbeleni atasaidia sana kwenye mashindano yao.
Unatamani Aziz Ki angekuwa kwako?
Ni mzuri, hata kama angekuwa yuko Simba na imani pia Simba pia angetusaidia. Sio mbaya. Na maana Yanga wale wamepata mtu kama watana naye vizuri na atatulia vizuri, atasaidia mbele safari.
Ngoja niseme asante, kapumzike maana usiku ni mrefu kweli kweli.
Shukrani sana, shukrani sana, nashukuru bwana.
Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited, tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Subaru 5W30, Honda HMMF, Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785 na 0626 54 34 14. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu.